Usithubutu kabisa kushindana na mume wako. Kama ambavyo ni ngumu kumjibu vibaya baba yako, kama ambavyo babako akiongea unakaa unatulia, basi vivyo hivyo mumeo naye anatakiwa umpe hiyo nafasi. Kama ambavyo huwezi kumjibu vibaya bosi wako wa kiume pale kazini. Shida inakuja wapi kumjibu vizuri mume wako? Eh? Kwani kaka yako unaongeaga naye hivyo ambavyo unaongea na mume wako? Sasa tatizo ni nini? Kwa nini unashindwa kumheshimu mumeo? Eh? Alafu heshima hiyo unaipeleka kwa kaka yako, heshima hiyo unaipeleka kwa baba yako. Umekaza fuvu unashindana, hapana. Yaani mimi hamna mtu atakayeniambia kitu, labda hajaniambia babangu mzazi, so wewe. Are you mad? Kaolewe na babako mzazi. Kwa sababu mume wako huwezi kumsikiliza. Na wewe unakuwa ni miongoni mwa wale vichaa. Kwa hiyo toka hapo, usimwambukize uchizi huyo mwanaume wa watu ambaye Mungu atamjalia atakuja kupata mwanamke ambaye sio kichaa kama wewe kichaa ambao unaishi naye. Eti unakaa amerudi sanga, ametoka, eti mume wangu ametoka na mimi natoka. Wewe. Si anatoka. Hawezi kutulia nyumbani, hawezi kukaa nyumbani. Siwezi kukaa hapa mimi nikajitia msongo wa mawazo. Akitoka na mimi natoka. Amechelewa kurudi leo, kesho nitamuonyesha show. Kachelewa kurudi leo na mwanamke naye kesho anachelewa kurudi.